Jina la Yesu.
Bwana, mimi nimechoka, mnanisumbua.
Kipaji chake cha kuimba mmezuiaje?
Ndio tulizuia sasa.
Mmezuia. Kanisani mmezuiaje asiende ibadani?
Tunampa kazi nyingi.
Mnampa kazi nyingi za kufanya ili asiende ibadani.
Ndio.
Kingine mlichozuia kwenye maisha yake?
Awe analia kila siku.
Awe analia. Kwa nini mnataka alie?
Akilia tunafurahi.
Haya, ninyi watu akilia mnafurahi.
Ndio.
Aha, ninyi ni kina nani?
Yaani kila kitu unataka kujua.
Kwa jina la Yesu, Yesu anataka kujua. Ninyi ni kina nani? Ninyi ni kina nani?
Yaani hivi, sikia nikwambie. Sisi hapa alikuwa siku moja niendaga kwao. Huyu mtoto kwao kule ni mtoto wa kwanza. Sasa yeye kwa sababu ni mtoto wa kwanza, kwa ilibidi yeye lango tukafanya. Je, unajua?
Sema kwa haraka.
Tulimkabidhi kwao kwenye mizimu. Sasa yeye unaona alivyokuwa na tabia mbaya. Huyu mtoto kipindi kwa darasa sita si akaanza kwenda kwa walokole. Kule kwa walokole uliziba macho asione. Darasani. Ikifika kipindi cha mitihani tu anaumwa. Anatapika. Ndio.
Alafu kwa hiyo mkazuia elimu yake.
Tukazuia elimu yake asifaulu, asifanye vizuri. Siku tu ile ya mtihani ya darasa la 7 hiyo. Tulichukua mtihani wake tukampa mtoto mwingine. Majibu alipotoka hajafaulu. Kahangaika, afu tukaziba ufahamu wa wazazi wake wasimpeleke hata shule nyingine. Mama yake akawa hapendi kusikia.
Ndio, kwa jina la Yesu mnaweza mkazuia, lakini Yesu aliyemuona leo atamweka pale alikomkusudia. Kwa jina la Yesu.
Jamani, mimi nimechoka.
Ndoa yake mmefanya nini? Mmefanya nini kwenye
Ndoa yake si mume wake hayupo.
Mmemfanyaje? Nani amemuondoa mume wake?
Yaani, unajua ilikuwaje? Wewe naye kwani
Kwa jina la Yesu, sema mlifanyaje?
Unajua babake yule mume wake alituma hela.
Kutoka wapi?
Alitoka kwa huko. Maana yule babake yule alikuwa alimkataa mume wake. Sasa yule akajifanya kuomba omba yeye. Yule baba akakubali kumkubali mtoto wake. Sasa tukasema hapa tume yule apeleke watoto akafanywe jando. Ili sasa alikubali kwenda tu. Alipofika kule yule mume wake yule akasema hivi, mimi
Toa kwa jina la Yesu. Haya, sema, malizia.
Yaani ilikuwaje mume wake? Yeye akarudi huku. Aliporudi huku mume wake akashindwa kurudi.
Akashindwa kurudi.
Ndio.
Kwa nini alishindwa kurudi?
Kwa sababu kwanza tulikuwa tutakiwa endelee na ndoa yao.
Mlikuwa mtaki kuendelea na ndoa yao.
Ndio.
Kwa ajili ya huo utengano, ni mateso gani imesababisha kwa maisha yake?
Hivi wewe unachunguza maisha ya watu kwa nini?
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anataka ajue mmesababisha nini?
Unajua huyu dada siku moja akachukua kitambaa akakujinyonga nyumbani kwake.
Nani alikuwa anasababisha?
Mimi.
Na yule mume wake kule aliko sasa hivi mmemfanyaje?
Mume wake mwenyewe hapo alipo anaumwa kiuno kila siku.
Nani Ninyi ndio mmesababisha.
Sisi ndo tumesababisha. Ndio. Kila siku mgonjwa.
Sasa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwenye tumbo mmeweka nini?
Naye bwana nishachoka.
Mmeweka nini kwenye tumbo? Kwa jina la Yesu.
Yaani kwenye tumbo dada. Tulichokifanya, kuna wakati na tumboni kwake kunakuwa kama vile kuna mtoto. Sasa lakini sisi ndo tunasababisha ili
Ili iweje?
Akose raha.
Ili akose raha.
Ndio. Afu wakati mwingine waganaenda, yani mfano anataka, yani anataka kama siku moja akataka kama kujifungua vile. Tukamwangalia tu. Anahangaika.
Anateseka. Tunamwangaliaga tu, yani tunamwangalia.
Sasa Yesu amekuja na leo anamtoa kwenye yale mateso. Na yule mume wake mliyemfukuza, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mapenzi ya mwana mtoto kwa jina la Yesu, mume wake atarudi. Kile mnachoweka mlichoweka kwenye tumbo, mume wake anarudi kwa jina la Yesu.
Jamani.
Mume wake anarudi kwa jina la Yesu. Haya, toeni kile mlichoweka kwenye tumbo. Mwingine msaidie.
Jamani. Iyo jamani.
Toeni kile mlichoweka kwenye tumbo. Vile mlivyoweka kwenye tumbo, toa, toa, toa.
Oh,
Toa.
Sikiliza jamani mimi. Oh, jamani. Hivi unajua hivi, ngoja nikwambie sasa.
Toa.
Jamani, litumbo. Sasa hebu niangalieni jamani. Sasa afu inakuwaje sasa?
Alafu
Inakuwaje?
toa, nikihesabu moja, haya toa kila kitu ulichoweka kwenye tumbo.
Inakuwaje sasa?
Moja, toa, toa.
Inakuwaje? Ndio sasa inakuwaje kishatoa?
Toa, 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 maana mnaondoka. Yesu anamweka huru.
Inakuwaje?
Yesu anamweka huru. Sio mali, huu mwili sio mali yenu tena.
Inakuwaje?
Kila kitu mlichoweka huko kwa jina la Yesu, kila mahali achilieni, achilieni kila kitu kwa jina la Yesu.
Jamani, mtoto wetu huyu jamani.
Haya, toa, toa, toa.
Mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu.
Kila mahali, kila mahali, kila mahali, ondoa, ondoa. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jamani, jamani, mtoto wetu.
Haya, funguka kila kitu, kila kitu, achilia, achilia kila kitu kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Sasa Yesu anamweka huru. In the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Wewe umekuja kuwaweka huru waliofungwa. Vile vifungo vyote. Thank you Jesus. Bye bye. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu ninakutangaza kwamba umewekwa huru. Kila kilichokutesa bye. Thank you Jesus. Uko huru kwa jina la Yesu Kristo, ukamtumikie Mungu wako, na kila ambacho shetani aliiba Yesu amekirejesha katika ulimwengu wa roho. Familia yako, ndoa yako vikaonekane, vikawe dhahiri sasa katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haya, simama. Yesu. Sema nakupenda Yesu. Sasa hivi naamini unalia kwa furaha au kwa huzuni? Okay. Nataka mjue kuna kilio cha furaha, kuna cha huzuni. Unalia kwa furaha au kwa huzuni? Amen. Amen. Yesu amekukomboa na yale mateso yote. Hutalia tena kwa sababu ya mateso. Yesu unamjua sasa, simama naye sasa. Vile alivyoiba ni karama na vipaji vyako vyote Yesu amevirejesha. Tumbo lako limekuwa na nini?
Kuna wakati linakuwa gumu,
Kuna wakati inakuwa gumu. Alafu likiwa gumu unakuwa unajisikiaje?
nakuwa naumwa kiuno sana.
Unakuwa unasikia unaumwa kiuno. Hata hapa uliumwa kiuno. Kimeshaachia. Kimeachia. Yes, kimeachia, na kile ambacho shetani alikuwa ameweka kwenye tumbo, kila kitu kimeachia. Hakikisha umekaa kwenye ushirika, zile vipaji vyako vyote vya kuimba na nini, sasa uweze kumtumikia Mungu. Mungu akubariki na kuimarisha kwa jina la Yesu.